Uwezo wa kuunda mitambo 30 kwa siku kwa gharama ya shilingi 140,000.
Kwa wakazi wa Mombasa, bali pia kaunti za
Na mtazamaji, utatuia radhi kwa mkanganyiko huo wa taarifa. Tukiendelea, mafuriko yanaendelea kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali katika ukanda wa magharibi kutokana na mto Nzoia kuvunja kingo zake. Mvua kubwa zinazoendelea kunyesha zimesababisha mto huo kushindwa kuhimili wingi wa maji katika eneo la Shivale, Mumias, kaunti ya Kakamega. Familia zilizoathirika zimehamishiwa katika kambi maalum, na katika kaunti ya Busia wakazi wa Budalangi wamehamishwa kwa kutumia dau. Willy Lusige na mengi zaidi.
Mawimbi na ghadhabu za maji ya mto Nzoia zina msukumo wa kipekee. Eneo la Shivale, Mumias, kaunti ya Kakamega, wenyeji wakikimbia makwao baada ya mafuriko ya mto Nzoia kuwatimua.
Maji imenivamia, vitu zangu zimeenda, mahindi imeenda, mboga imeenda.
Familia zilizoathirika zikigura makazi yao na kutafuta salama katika shule ya msingi ya Shivale.
Watu wakaenda kulala. Nilipoamka saa 11 alfajiri nikitaka kuswali, ndio nilipata sasa maji imekuja imefika kwa mlango.
Maji ya mto huu yamekuwa yakiongezeka na kukata mawasiliano ya kutumia ngalawa na dau ili kufika ng'ambo ya pili. Upande wa pili wenyeji wakikwama bila njia za kukimbia.
Ng'ambo ya kwetu huko Mwendeleo tumekwama tu huko.
Mamia ya kilomita katika kaunti ya Busia, eneo la Budalangi halikaliki. Maji ya mto Nzoia yamefurika, mamia ya familia zikilazimika kuhama makwao kupitia mitumbwi. Serikali kuu pamoja na ya kaunti ya Busia zikilazimika kuanza kuwapa vyakula pamoja na dawa za kuwakinga dhidi ya mkurupuko wa kipindupindu.
Na kaunti itakuwa inaleta maji safi ili magonjwa ambayo zinatokea kwa sababu ya maji chafu yasipate watu yetu.
Mchele magunia 500 na bidhaa zingine ambazo huambatana na huu mchele kama vile mafuta, na tayari hizi bidhaa ziko safarini zikija.
Serikali ikitoa onyo na kuwaomba wenyeji wanaoishi maeneo hatari ya ukanda wa chini kuhamia upande wa juu ulio salama.
Vile mvua inaendelea, kwanza wahame, watoke area hizo ambazo ni za hatari, wakuje.